Karibu tena katika ibada yetu nzuri kabisa ya ndoa yenye ushindi. Leo ikiwa ni siku mpya kabisa na siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, tutaifurahia na kuishangilia. Na kipindi hiki cha ndoa yenye ushindi tunaamini ya kwamba kimekuwa baraka kwako na kwa familia yako, kwa maana ya ndoa yako. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, tunaomba neema yako itufunike wakati huu, e Bwana. Tunaomba ukaachilie nguvu mpya na ushindi mpya kwa ajili ya uponyaji wa ndoa hizi, e Mfalme. Ninaamini kabisa kwamba Roho wa Bwana unapoachilia kipindi hiki ndani ya mioyo yetu na ndani ya maisha yetu, unaziponya ndoa zetu na kuzipeleka katika viwango vipya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Amen. Basi leo tunaenda na sehemu nyingine tena. Kumbuka tuko kwenye mfululizo wetu huu wa somo letu ambalo linahusu tabia, na watu wengi wamekuwa wakiathiriwa na ndoa zao kwa ajili ya zile tabia ambazo zimekuwa ni mbaya na zinasababisha hali ya kuwa na mapenzi ya dhati, na muda mwingine inasababisha ugomvi, ni kwa sababu ya kuto kuzishughulikia zile tabia, na muda mwingine kupuuzia baadhi ya tabia ambazo kiukweli zinakuja kuleta madhara katika ndoa, na hatimaye unakuta ndoa imevurugika. Na unakuta kuna baadhi ya tabia ambazo unazifanya we mwenyewe, alafu baada ya hapo unaanza kulia mwenyewe tena. Yaani wewe ndio unayezifanya, alafu wewe tena ndio unayeanza kulia. Sasa hii ni hali mbaya sana, na leo ni vyema ukaijua. Jana tulikuwa tunaongelea kwa habari ya ubinafsi. Tulikuwa tunaongelea kwa habari ya ubinafsi na tukaongelea kwa habari ya ni namna gani ambapo mtu anaweza akawa selfish, akawa mbinafsi kiasi kwamba asione kama kuna haja ya kumridhisha mwenzie, akaanza tu kufanya mambo yake, imradi yeye ameridhika, imradi yeye amefurahi, imradi yeye anayo amani, hana haja ya kutafuta amani ya mwenzie. Sasa kuna vitu muhimu leo ambavyo nilitaka tuvishughulikie, nilitaka uvielewe hapa mnavyofuatia, ambavyo vinaendana sana na ubinafsi. Ubinafsi. Na hii ni tulisema ubinafsi ni hali ya kuangalia hisia zako. Yes? Ni hali ya kuangalia hisia zako tu, unaangalia mambo yako tu, unaangalia kuridhika kwako tu, unaangalia furaha yako tu, huangalii furaha ya mwenzako. Furaha ya mwenzako haikuhusu, ya kwako tu ndio inayokuhusu. Huo ndio inaitwa ubinafsi. Ubinafsi. Na nataka leo nizungumze namna gani ya kudeal ama namna gani ya kushughulikia kona ya ubinafsi. Kona ya ubinafsi inashughulikiwaje? Na moja ya kona ambayo unaweza ukaishughulikia kwa haraka sana ya ubinafsi, ambayo pia ni jambo muhimu sana hapa kwenye ubinafsi. Kumbuka tunaendelea na hii kona ubinafsi, ni kushughulikia udhaifu wako. Kushughulikia udhaifu wako, kushughulikia udhaifu wako. Hii ni njia mojawapo ya kuondokana na hali ya ubinafsi. Omba Mungu akupe neema ya kushughulikia udhaifu. Cha kwanza pia, kabla ya kwenda kuushughulikia udhaifu wako, ni lazima kwanza uelewe udhaifu wako, ili upate kuushughulikia huu udhaifu. Udhaifu katika ndoa yako ni upi? Na utajuaje kwamba hili jambo ni udhaifu? Kwa sababu udhaifu wa mtu mmoja na udhaifu wa mtu mwingine tofauti. Kwa mfano, nasikia, sina uhakika, lakini nasikia kuna makabila mengine ukimpiga mwanamke ndio unampenda. Aha, lakini kuna makabila mengine kumpiga mwanamke ni kumabuse, ni kumkosea haki. Sasa utajuaje kwamba huu ni udhaifu? Cha kwanza ni lazima umjue mwenza wako. Umjue mwenza wako, umjue mwenza wako. Hiyo ndio jambo la kwanza kabisa, lazima umjue mwenza wako ili unaposhughulika na udhaifu uwe unajua kabisa ya kwamba mwenza wangu hapendi 1, 2, 3. Kwa hiyo cha kwanza unamjua mwenza wako, unauelewa udhaifu wako.
Kwa sababu ukishamjua mwenza wako anapenda nini, utajijua kile kitu ambacho yeye anakipenda wewe hukifanyi. Ndio unaingia sasa kukielewa udhaifu wako kwamba katika hiki mwenzangu anapenda hiki lakini mimi sikifanyi. Kwa hiyo lazima nishughulikie udhaifu wangu. Kwa hiyo cha kwanza unashughulika na udhaifu wako kwa kumjua mwenza wako na kuuelewa udhaifu wako wewe. Sasa hayo ni matengenezo yako, sio kwamba wewe baba nani shughulika na udhaifu. Ninaongelea ya kwako, yasikilize ya kwako. Ukitaka na mwenza wako naye atengeneze, mrushie hichi kipindi, muonyeshe hiki kipindi, angalia naye, naye ashughulike na ya kwake. Kama labda mmekaa familia kwa pamoja mnakiangalia hichi kipindi, vyema na haki, na ni vyema kabisa kwamba wote mkashughulikia udhaifu wenu. Unajuaje udhaifu? Kwa kumjua mwenza wako, alafu kwa kujua udhaifu ambao unao wewe, kwamba mwenza wako anapenda kitu fulani na wewe umekuwa mvivu kukifanya, ama umekuwa mzembe, umekuwa mpuuziaji. Unajua kuna watu ambao wao huruka zao ni wapuuziaji tu wa vitu, hata vile ambavyo mwenzao vinamkwaza mwenzie, yeye anapuuzia tu. Sasa hiyo ni hali ya kuto kujali, ni hali ya ubinafsi, kwamba wewe hushughuliki na vya wenzako. Yaani hujajua kwamba ni kitu gani ambacho mwenzangu kinamkwaza, basi wacha nikifix hiki. Ila yeye yupo tu kukosoa mwenzangu, unaona hanifanyi hiki, unaona hanifanyi hiki. Kabla ya kuangalia ya mwenzio, angalia wewe kwanza. Usiangalie boriti, usiangalie kibanzi kilicho kwenye jicho la mwenzio ukaiacha boriti iliyo katika jicho lako. Kwa hiyo ni lazima kwanza uanze kutoa boriti ndani ya jicho lako, ndipo ukatoe kibanzi kilichopo kwenye jicho la mwenzio. Kwa hiyo ni lazima kwanza ujichunguze wewe, uone ni sehemu gani ambazo kiukweli hujakaa sawa, ambazo unatakiwa ukae sawa kwa ajili ya mwenzio na kutengeneza maisha ya mwenzako. Hilo ni jambo la muhimu sana. Na hii unaona tena ukiangalia hapa unajua kwamba ni kitu gani mwenzako hapendi. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia akasema, baba, mi sipendi niongee na mke wangu alafu anijibu kwa kichwa. Sipendi kabisa yani. Ama sipendi, anasema mke wangu ana tabia kufanya ukiongea anafanya yani hapo ndo anakujibu yani okay, anafanya ndio anasema okay hapo. Akasema I hate that. Yani akiongea hivyo nahisi kama nipasuke hivi. Na anamwambia mke wake, anamwambia mke wangu hiyo hali mimi siipendi, lakini wala mke wake anapuuzia tu. Hana haja, anapuuzia tu. Ni vitu vidogo vidogo anavipuuzia, lakini haangalii mwenzie vinamuudhi kiasi gani. Ila yeye akisikia mume wake kuna mtu anammendea huko nje, hey, kuna kadada fulani hivi nani nako, ndio anakuja sasa, unaona mume wangu, unaona mume wangu. Yaani yeye anaona la kwake ndio zito, la kwake ndio gumu kweli, la kwake linaumiza, linaumiza, lakini yeye la mwenzie anaona simple tu. Kwani kuna kitu gani bwana? Wewe na nyinyi wanawake mnalalamika sana bwana, mnalalamika nini? Yaani anaona mwenzie akiongea kwamba hiki mwenzako kinanikwaza, anaona kama ni malalamiko, ila la kwake yeye ndio anaona hey, kwa nini hajafanya, kwa nini hajafanya? Sikiliza, unalotaka kufanyiwa wewe na mwenzio kuna la kwake anataka afanyiwe. Uhalisia wa kutokuwa mbinafsi ni kuliangalia la mwenzio kwanza kabla ya kuliangalia la kwako. Kwa kuna watu ni wabinafsi hapa, hawataki kujua mwenzie anachukia nini. Sikia nikwambie we baba unayenisikiliza mahali hapa kwenye kipindi chetu kizuri cha Ndoa Yenye Ushindi, kama wewe ni mume, hakikisha unajua ni namna gani, vitu gani mke wako havipendi, ama ni tabia gani ambazo unatakiwa uziache kwa ajili ya kusababisha mke wako awe kwenye happiness moment, awe kwenye hali ya furaha. Na wewe mke, angalia mume wako kuna vitu gani havipendi, kwa sababu unaweza ukawa unalalamika mke wako amebadilika, mume wako amebadilika, kumbe wewe kuna kona fulani uligoma kubadilika, kuna mahali fulani hivi hukutaka kujirekebisha. Kwa mume wako alipobadilika unaona kama hakutendei haki, kumbe kuna kona fulani hivi na wewe ulikuwa utendi haki kwa mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana ambalo unatakiwa ulielewe. Umchunguze kwanza, umjue mwenza wako, halafu uelewe udhaifu ambao wewe unao kwa mwenza wako, kutokuyatimiza yale anayoyapenda, halafu kushughulikia udhaifu wako. Ujue udhaifu wako. Kwa mfano, jana nimeongelea masuala ya mapenzi, kufanya tendo la ndoa, ni vitu gani ambao ni vidogo tu nimegusia, lakini ni vyema Ukavichukulia umakini na umaanani kuvishughulikia vile vitu pasipo kuvidharau. Kuangalia hivi ni namna gani niingie ni deal na haya mambo. Kuna vitu vingine yamkini ulikuwa unaona kinyaa katika tendo la ndoa. Yaani wewe unatamani ufanyiwe kitu fulani, unaona mwenzio anastahili kwa sababu kiko ndani ya mwili wako, lakini wewe kufanya kwa mwenzio unaona kinyaa. Wapo watu ambao wanaonaga kinyaa, nifanye hivi, we. Alafu yeye anasema fanya hivi. Yaani wewe unatamani mwenzio akufanyie kitu fulani, alafu wewe unasema haiwezekani. Sio. Lazima ujue ya kwamba ubinafsi ni hali ya kujiangalia wewe, unaacha kumwangalia mwenzio. Sasa angalia, nikupe tu tahadhari. Hapo unapoona kinyaa hutaki kufanya, unasema kuna atajitokeza mtu atasema oh, atafanya kama vile mwanamke anavyotaka ama kama vile mwanaume anavyotaka. Utajikuta unaibiwa kirahisi rahisi kwa ajili ya kuona kinyaa kwa vitu ambavyo kwenye mapenzi hakunaga kinyaa. Sasa ni vyema sana, kuna watu wengi kwenye tendo la ndoa wana demand vitu ambavyo wao hawavitoi. Yaani yeye anataka yeye afanyiwe, lakini yeye hafanyi. Sasa hiyo ni kitu muhimu sana. Angalia mwenzako, hata kama ni kitu kidogo, lakini yamkini ndicho kinachomridhisha mwenzio. Hebu kifanye kwa uaminifu basi. Fanya basi kwa uaminifu. Amua kufanya kwa ajili ya mwenzio. Yamkini wewe hicho kitu kukifanya hakiibui hisia zozote kwako, basi ibua za mwenzio. Halafu kisha ibua za mwenzio, mwambie na yeye kwamba bwana, na mimi hapa ndipo panapoibua hisia zangu. Sasa kila mmoja awe radhi kupashughulikia pa mwenzio, kwamba wewe unaposhughulika kwa mwenzio kwa bidii unaibua hisia zake, na wewe unaposhughulikia kwa mwenzio kwa bidii unaibua hisia zake. Mwisho wa siku mnaishia kuwa na tendo la ndoa zuri lenye furaha, na kila mmoja anaondoka na furaha, hadi mtu anauliza, hivi sasa niende nje nikatafute nini? Kila kitu nakipata kwa mume wangu. Hivi niende nje nikatafute nini? Kila kitu nakipata kwa mke wangu. Kwa hiyo unajikuta tu ni vitu ambavyo unatakiwa uvishughulikie kwa wewe mwenyewe, uvishughulikie kwa umakini sana, na uone kwamba udhaifu wa mwenzio ubebe. Hakikisha kwamba unaubeba na unahakikisha unashughulika na vile vya kwako, ili mwenzio afurahi na yeye abebe udhaifu wako, ashughulike na unavyovipenda ili na wewe ufurahi. Hiyo ndio haki. Haki, tunaposema Mungu ni Mungu wa haki, inamaanisha anagawa sawa sawa na mtu anachostahili. Sasa wewe unataka upewe vikubwa, lakini wewe unatoa vidogo. Wewe unapewa upokee. Biblia inasema umebarikiwa, blessed is the hand that give. Umebarikiwa mkono unayetoa kuliko unaopokea. Kwamba ni vyema ukajitrain kwenye kutoa, ili na mwenzio naye ajitrain kwenye kutoa, na mwisho wa siku mfurahie maisha yenu. Angalia ni udhaifu gani mume wako hapendi. Yamkini ni mdogo kwako, ushughulikie. Mimi nikutolee tu mfano mdogo tu. Mimi ukiona nimechelewa kurudi nyumbani, eti nimeenda nimekaa na marafiki napiga story, haijawahi tokea. Kwa sababu mimi nyumba yangu ndio rafiki zangu, ndio mahali pa, ndio kijiwe changu cha story pale nyumbani kwangu. Nimekaa na mke wangu na watoto wangu, tutacheka, tutataniana, ndio kijiwe changu cha story. Sasa wewe mwanaume, kijiwe chako cha story ni kipi? Mke wako namwacha yuko kule lonely nyumbani, wewe uko kutwa unapiga story na watu kule, alafu narudi kule. Ni ubinafsi. Ni ubinafsi. Lakini wewe unataka kumtrain mke wako dakika mbili, uko wapi? Kwa nini umechelewa kurudi? Uko na nani? Lakini wewe unarudi saa 8, unarudi saa 2, unarudi saa 3, unarudi muda unaotaka. Huo ni ubinafsi. Ni ubinafsi kwamba mke wako kapewa time ya kurudi. Mwisho saa 12 huo umeingia ndani kama kuku. Alafu wewe unarudi anytime. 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 Hiyo inaitwa selfishness. Ni selfishness kabisa. Kwamba yani wewe unataka mke wako arudi awepo nyumbani masaa 24. Hata kama ni mfanyakazi unasema umetoka kazini saa ngapi? Umepitia wapi? Yeye unataka afike on time ndani ya nyumba, awepo mle ndani. Ila wewe ndio uko free kurudi muda wote. Sio haki. Na ndio maana wengi mnaomba maombi yenu hata ya kawaida, hata kupandishwa vyeo hampandishwi kwa sababu ya dhambi mnazozitenda kwa waume zenu ama kwa wake zenu, kwa kutokuwa watu wa haki.
Yule unayemuumiza ni mtoto wa Mungu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu anampenda. Ukimuumiza yeye unaumiza moyo wa Mungu. Kwa hiyo jifunze sana na uwe makini sana kwenye hawa watu tunaoishi nao hawa. Ni Mungu mwenyewe amewaumba. Ukifanya ubaya kwa yule, umefanya ubaya kwa Mungu. Kwa hiyo hakikisha una deal na issue ya kutokuwa mbinafsi kwa kuhakikisha unachunguza mwenzio anahitaji nini, kuna kitu gani ambacho wewe unapungukiwa kutimiza uhitaji wake, na ushughulikie hicho kitu kwa gharama zozote zile. Na mwenzio pia ataliona na macho ataona, atasema hakika mke wangu ananipenda, hakika mume wangu ananipenda, na mimi kwa hili nitajirekebisha, nitafanya sawa sawa na anavyopenda yeye. Mungu akubariki. Naamini kuna kitu Roho wa Bwana anasema na wewe, na kama mmekaa mke na mume, naamini kabisa Roho wa Bwana anawashughulikia. Na kama wewe umekaa na mume wako, na hata kama mume wako hampo sawa, ukiipata hii clip wewe itume tu, itume, ataifungua tu na Roho wa Bwana atamkamata. Atakapoianza hata ifikia nusu, ataimaliza yote na ujumbe wake utamfikia. Na Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunasema asante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho Mungu umetupa. Asante maana ni wewe unayekiwezesha hichi kipindi kuwepo, na najua Mungu umeachilia neema yako, na katika kipindi hiki kuna mpango ambao umekusudia wa ndoa zetu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mataifa yote, kabila zote, jamaa zote wanaosikiliza kipindi hiki wakapokea uponyaji wa ndoa zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema, na ukipenda kuchangia kipindi hiki kiweze kusonga mbele, basi unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba hizo ambazo zina display kwenye screen. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.